Ukiwa na pesa, ukiendesha gari lako lenye pesa nyingi, ukiona wengine wanatembea kwa mguu, simamisha gari, teremsha kioo, wasalimie. Maana siku gari lako limezeeka na umeishiwa, ukifanya urafiki na maskini, watakupokea na utakuwa mwenzao bila kukubagua. Ndiposa wakati nilishikwa nikawa na marafiki zangu kama huyo. Hata leo niko hapa, kwangu huyo ni bora kuliko wengi. Uliye juu waheshimu sana walio chini, maana siku ya kuporomokewa utaanguka. Ni wao tu ndio wanaweza wakakuhurumia, wakaweka mkono hivi ukaangukia mikono yao. Lakini ukiwadharau wataondoa mikono yao, utaanguka. Wanaoishi kwa nyumba ya kifahari waheshimu wale ambao majirani zao ni kunguni na mende, maana wewe hujui kuishi na kunguni. Waheshimu, siku ile utaishiwa, wanaweza wakakusanyika wakasema, njoo tukufundishe jinsi ya kuishi. Uliye na afya watembelee wale wagonjwa, maana siku yako ya kuugua utatafuta rafiki, na walio na afya wapendi kuwaona watu wanaokufa. Wachungaji mlio na vipawa vya kuhudumia watu, wahudumieni watu kwa moyo sana, maana hujui siku gani kipawa chako kitaisha, utatafuta mwingine akuhudumie. Mhudumie mwenzako ni kama unamhudumia Mungu mwenyewe, maana huwezi ukamuona Mungu kwa tajiri, utamuona Mungu kwa maskini. Matajiri marafiki wao kwa wao, na mahali wanaishi hakuna mtu anatembelea mwenzake, ila maskini wanaweza wakatembeleana wao kwa wao. Nyinyi mnaotangaza watu kwenye runinga, mtangaze watu, lakini nanyi mfikirie siku yenu ya kutangazwa itafika. Na kwa kutangaza watu umejitangaza ya kutosha. Hakikisha unatangaza mema ya wengine, ili siku yako ya kutangazwa angalau wakuhurumia, watangaze mema ya kwako. Mlio na watoto muwapende sana waliotasa, maana mkifiliwa mko na mzigo mkubwa sana, kupoteza mwana na kuona kaburi ama kutazama kaburi kila saa. Heri wao wasiozaa bado wanamuomba Mungu awarumie. Mlio na pesa, tumieni pesa zenu kuwasaidia maskini, maana siku utakapozeeka pesa haitakusaidia, na kifo kikiingia ni Mungu peke yake anaweza akakusaidia. Nyinyi daktari na nurses, msihudumieni watu kama ng'ombe, maana siku ya kulazwa hata daktari analazwa, na utakapofunga mdomo huwezi ukazungumza. Daktari mwenzako hatatambua kama wewe ni daktari, atakuhudumia kama mtu mwingine yule. Hudumia asiyojiweza kwa njia nzuri, ili Mungu akaweze kuzungumza na wengine wakuhudumia kwa njia inayofaa. Wachungaji, tumieni pesa ambazo washirika wanawapa kuangalia maslahi yao, maana pesa za washirika zimebeba matatizo yao. Msije mkakula na watoto wenu na wake zenu na waume zenu mkashiba shida za washirika. Kama watu wasiofaa, maana Eli alimtazama Ana akamwona hivyo. Baada ya muda mchache Eli alikufa na wanawe wawili na mjukuu. Lakini yule mwanamke aliyeenda, Eli akamuita mlevi, alizaa nabii. Mliopewa vipawa wahudumieni wale ambao hawana chochote, ni kama mnamhudumia Mungu, maana Mungu amewatuma kwenu. Nanyi wachungaji, mnapoona Washirika waumini wanawaheshimu, nanyi mshuke muwaheshimu. Sio kwa nguvu zako umepata heshima kwao. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 kuanzia mstari wa 5. Mrembo, uko na kazi ya kuwaheshimu sura mbaya. Maana mrembo usipoolewa watu watasema jameni, pamoja na hii sura yote na figa yote, lakini sura mbaya akiolewa watu wanasema tunashukuru Mungu. Kumbe Mungu haachi wajakazi wake. Masikini wapende sana matajiri na uwaheshimu, maana hivi karibuni Mungu atakuinua utafikia kiwango chao. Usiwaonee wivu. Tajiri, shuka kwa gari lako umuheshimu na kumsalimia maskini kwa heshima. Haujui kutembea kwa mguu na haujui taa ya koroboi inakaaje. Haujui kuishi bila kumeza tembe. Maskini ameishi bila tembe na anaishi tu. Nanyi wenye hekima wasomi, msiwaone watu hawa wakisema walikunywa maji wakatumia uzi wakapona, mkaona wajinga. Siku yenu ya kutafuta Mungu itafika tu.